Wa TBC hasa ambaye ulikuwa unafuatilia matangazo haya kupitia TBC Taifa kwenye kipindi cha Mirindimo. Kwa sasa ni kivuko cha MV Nyerere tayari kimeanza kusogea huku katika mwalo huu wa Bwisya. Zoezi limeanza kama saa 5 na dakika 20 hivi, takriban dakika kama 40 hivi zimepita, lakini taratibu zoezi zinafanya kwa awamu na karandinga ambazo ziko upande wa huku pia wa pwani na zenyewe zikifanya kazi pia ya kusogeza. Angalia hali jinsi ilivyo, maafisa wako hapo wa vikosi vya ulinzi na usalama, na karandinga ziko mbili hapa ambazo zote zinafanya kazi ya kuvuta kivuko. Moja iko huku kubwa zaidi yenye rangi ya manjano, hii hapo unaiona hapa mbele ya maafisa wa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na maafisa wengine kutoka kampuni ya GGM, lakini pia upande mwingine kule kuna karandinga nyingine la rangi ya kijani pia. Yote kwa pamoja yanafanya kazi ya kunasua kivuko ambacho kipo pale katika jirani kabisa na mwalo huu wa Bwisya. Na pia kuna meli iko pale kubwa kabisa ya MV Nyakibalya inasaidia kusukuma hiki kivuko cha MV Nyerere kiweze kusogea na kije huku katika pwani hii ya Bwisya na hatimaye zoezi liweze kukamilika. Kwa hivyo kwa ujumla, mtazamaji na msikilizaji wetu wa TBC, zoezi laendelea vizuri, zoezi laendelea vizuri kama unavyotazama hapo. Hawa ni baadhi tu ya maafisa ambao wapo hapa wakiratibu jeshi la akiba wako hapa pamoja na askari wa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, lakini pia askari wetu wa jeshi la polisi pia wapo hapa na maafisa wengi wa vikosi vya ulinzi na usalama wako hapa wakisaidia kufanikisha zoezi la kivuko kisogee. Taarifa ambayo ilitolewa jana na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo ni kwamba kivuko kile cha MV Nyerere kimeshanasuliwa ama kimeshaibuliwa kwa asilimia 85, na kama unavyotazama katika runinga yako sasa hivi jitihada kubwa zinafanyika katikati kule ya kivuko pale ndani. Kuna watu ambao ni wataalamu wale wanaingiza maboya yale makubwa kabisa ya hewa ili waweze kuingiza upepo ndani, na wanapoingiza upepo ndani wanafanya kivuko kinakuwa chepesi kiweze kuelea na kisirudi tena ndani ya maji, kisirudi ndani ya maji. Kwa hivyo msikilizaji ambaye unaungana nasi hivi sasa, msikilizaji wa TBC, tukukaribishe maana ulikuwa ukifuatilia kipindi cha Mirindimo, lakini tumekatisha matangazo ghafla kidogo, ila tutarejea kwako hivi punde kabla ya taarifa muktasari wa habari wa saa 6 na kipindi cha Mirindimo kielekee kukamilika pia. Sasa hivi tunavyozungumza nawe msikilizaji na mtazamaji wa TBC, kazi inayofanyika sasa ni kukisogeza kivuko cha MV Nyerere kifike katika pwani ama mwalo huu wa Bwisya, na kimesogea, kimeanza kusogea taratibu. Zoezi limeanza kama saa 5 na dakika 20 hivi. Wakati huu tumeona tukujulishe sasa ili uone pia japo kwa dakika chache, wakati zoezi likiendelea kusogea na kukivuta, na wakati pale katikati pale kuna meli moja kubwa ya MV Nyakibalya, lakini pia inaisupport ama inaisaidia MV Nyerere iweze kusukumizwa kufika katika mwalo. Na unaona kuna kama maboya boya hivi, mpiga picha yangu Mbaga ataonyesha vizuri hapa. Kuna kama maboya ambayo yanaeleaelea. Haya maboya yamefungwa nyororo ngumu ambayo imekuja hadi huku nchi kavu ambako kuna makarandinga mawili makubwa ambayo yanasaidia kuweza kuvuta kile kivuko cha MV Nyerere. Na pembeni kule, ukiangalia katika meli kubwa pembeni kuna kama kimeli kidogodogo hivi, kivuko kidogodogo hivi, kile kama kiboti hivi. Hii ni boti ya uokoaji, wanasema ni rescue boat, boti ya uokoaji ambayo ndani yake wamebeba, kuna mashine ambayo ilikuwa inasaidia kuingiza upepo katika yale maboya. Lakini kuna hii meli kubwa ya MV Nyakibalya, ndani yake kuna gari ya zimamoto fire, ambayo hiyo gari wanavyonyanyua zaidi kivuko, wakinyanyua zaidi kivuko cha MV Nyerere, ile gari inapitisha mipira yake ndani mule na inanyonya maji kwa haraka zaidi, ili hatimaye kivuko kiweze kupanda juu na hatimaye kiweze kufloat ama kielee na kifike huku nchi kavu. Sasa makamanda wameshafunga nyororo zao na wanatoa maelekezo wakiwasiliana na kamanda mwongozaji yuko pale. Kamanda mwongozaji yuko pale akiwa na ni radio call, unasemaje, ni kifaa cha mawasiliano hicho, ni radio call ambapo wanawasiliana na wengine wataalamu ambao wapo katikati ya maji kule, ili wapeana ishara kwamba sasa ni wakati wa kuvuta na kiweze kusogea. Kwa dakika chache kama dakika 2-3 kabla ya saa 6 turejeshe kwa ajili ya muktasari wa habari kwako msikilizaji wewe wa TBC Taifa na TBC 1, pia uendelee na vipindi vingine kabla ya pale saa 6 kuweza kutazama Dira ya Mchana. Hebu tukusimulie na kukuonyesha namna zoezi linalofanyika, hii hali jinsi inavyoonekana na kazi kubwa na morali ambayo maafisa wetu wa vikosi vya ulinzi na usalama wanayo hapa. Zoezi hili tunaomba Mwenyezi Mungu likamilike leo na tunaamini litakamilika leo. Maafisa wako hapa na wako tangu mapema alfajiri tuko hapa. Sisi tumeweka kambi mapema sana na timu ya wanahabari wengine pia, ila TBC tukikuhabarisha wewe mubashara, mtazamaji na msikilizaji wetu, wako tayari kwa ajili ya zoezi la kukivuta sasa kivuko hiki.
Kinavutwa. Kuna nyororo mbili kubwa zimefungwa hapa zikielekea kwenye kivuko, lakini kama nilivyokuambia mtazamaji na msikilizaji wetu ni kwamba kule upande wa katikati pale kuna meli nyingine ya MV Nyakibale inasaidia kukisukuma kivuko cha MV Nyerere na kifike huku. Lakini pia makamanda wengine wako huku makamanda ambao pia wanasaidia ndani ya kivuko. Kuna makamanda wapo na maafisa vikosi vya ulinzi na usalama, na huku nje pia makamanda wapo, utawaona mtazamaji wetu wa TBC wakiwa wako hapo wakisaidia katika zoezi zima hili la uratibu wa uokoaji kukinasua kivuko hiki cha MV Nyerere. Tumesema mapema kwamba zoezi hili linasimamiwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania Jenerali Venance Mabeyo na vikosi. Wapo askari hapa wa jeshi la akiba, wapo askari polisi, vikosi cha kutoka zimamoto na uokoaji wako hapa, makamanda wa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ wako hapa wakiwa makini na tayari kabisa kwa kazi hii wanaoifanya kwa siku ya 8 leo wameweka kambi hapa. Lakini pia wananchi wa Ukara pia tuwashukuru, wako hapa, watu wa Msalaba Mwekundu pia Red Cross wako hapa. Kwa hakika ni wengi ambao wako hapa wanafanya kazi kubwa sana ya kukinasua kivuko hiki cha MV Nyerere ambacho kimenasa pale ama kimekwama pale katika katikati ya katika maji pale kwenye jirani kabisa na mwalo huu wa Bwisya hapa kwenye kisiwa cha Ukara, ziwa Victoria. Kwa hiyo sasa nasubiri ni kukivuta. Nasubiri kidogo tu hapa kiweze kuvutwa kabla tujarudisha matangazo huko, hii tuwai muktasari wa habari wa saa 6, na kitabu kinavutwa hapa utashuhudia mtazamaji wa TBC1 nawe msikilizaji wa TBC Taifa, tutakuwa tunakusimulia, maana tunajua wewe macho yako ni sia.